Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ebana, kikubwa shukrani sana kwa kwamba umechukua muda wako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante kwa kwamba kila siku unachukua time kwa ajili ya kufuatilia vile ambavyo tumekusogezea ndani ya G Media TZ. Na siku ya leo of course una story kuhusiana na kile ambacho kimeendelea katika kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambako siku ya leo walikuwa kijadili wagombea waliopitishwa katika ngazi za majimbo, bila kusahau ngazi ya wilaya pamoja na mkoa, licha kwamba katika ngazi hizi mbili, ngazi ya wilaya pamoja na ngazi ya mkoa, zimekuwa ni za siri sana, tofauti na ile ya kwanza ambayo tuliona katika majimbo. Wajumbe, kitu ambacho walikifanya ni kitu ambacho kilizungumziwa mpaka leo hii katika mitandao ya kijamii. Bado wajumbe ni watu ambao wanaheshimika na ni watu ambao wanaogopeka kutokana na namna ambavyo waliweza kuwakata viongozi manguli wa Chama cha Mapinduzi ambao watu wengi walikuwa wanategemea kwamba wangalipata nafasi za kugombea katika majimbo hayo, lakini tuliona watu kama Paul Makonda wakitupwa nje. Lakini achilia mbali na hilo, tuliona Steven Wasira pamoja na Harrison Mwakyembe. Hao ni wanasiasa wakongwe ambao watu wengi walikuwa wanatarajia ya kwamba wangalichukua nafasi hizo, lakini bana hawakufurukuta. Lakini achilia mbali na hilo, kilichoshangaza wengi ni kutoka Hai ambako mmoja wa watu muhimu kabisa ambaye anafahamika kama Aggrey Mwanri aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Tabora na aliweza kutupwa nje katika kura za maoni, kitu ambacho watu wengi walikuwa hawajakitarajia na kilikuwa kinajadiliwa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini kitu ambacho watu wengi hawakutegemea pia ni kuona Mrisho Gambo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha akipata nafasi katika kura za awali za maoni. Sasa watu ambacho wanajiuliza ni katika nafasi ya wilaya pamoja na mkoa, kwamba katika mchujo na katika mchakato mzima ni kitu gani hasa ambacho kimefanyika. Lakini chini mbali na hilo, kuna kaklipu kana trend sana katika mitandao ya kijamii kakimwonyesha Humphrey Polepole akisema ya kwamba wapo viongozi waliokiuka maadili ya chama, hivyo CCM ni jukumu lao kwa ajili ya kuwachukulia hatua za kinidhamu ili kuhakikisha ya kwamba hawapati nafasi kama zile ambazo walikuwa wakitamani kuzipata kutokana na uchu wa madaraka ambao of course wamekuwa nao, kwa kuacha nafasi ambazo walipewa na viongozi wao hadi kwenda katika nafasi nyingine ambazo hawakupewa. Na hilo ndilo swala ambalo linaumiza watu wengi kichwa kwamba ni nani atakayeteuliwa katika nafasi hiyo. Kama siku ya jana, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambaye anafahamika kama Bashiru Ally aliweza kutoa maelekezo ya kwamba wale wote ambao walitangaza nia kwa ajili ya kugombea wahakikishe kwamba wanarudi katika majimbo yao ili tu mgombea atakapotangazwa basi wapate nafasi ya kuchukua fomu na kwenda katika hatua inayofuatia, hatua ambayo of course ni kuingia katika kinyang'anyiro cha kugombea ubunge baada ya kurejesha fomu, kama ambavyo NEMC ametoa taratibu ya kwamba hicho ndicho ambacho itafuatia. Lakini siku ya leo kama nilivyokuambia, kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na mwenyekiti wake Dr. John Pombe Magufuli wameweza kukaa na kikao hicho pia kimekuwa cha siri. Sisi tumebahatika tu kushuhudia baadhi ya picha katika ukurasa wa Instagram wa Ikulu Mawasiliano, na za chini chini bana zinasema CCM wametekeleza kile ambacho walikiahidi katika swala zima la kupata wagombea ambao of course wanazingatia maadili pamoja na taratibu zote za kichama. Katika katiba ya Chama cha Mapinduzi imeandikwa kwamba kiongozi huruhusiwi kuacha nafasi yako na kwenda kugombea katika nafasi nyingine, huo utakuwa ni uchu wa madaraka. Hivyo swala hilo ilikuwa linajieleza wazi kabisa. Hivyo watu hawa ambao of course wamekosa nafasi ya kugombea kama kina Paul Makonda pamoja na kina Mrisho Gambo pamoja na Katambi, wote katiba inawafunga kwa kile ambacho alikifanya cha kuachia ngazi ambazo alikuwa ameteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa upande wake amezungumza zaidi na kusema ya kwamba alikuwa na nafasi zaidi ya 16 katika uteuzi wake, hivyo angewateua na kuwapa nafasi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama angetamani wao wabunge, lakini kutokana na tamaa na uchu wa madaraka, basi watakuwa mfano kwa viongozi wengine ambao katika serikali hii ya awamu ya tano ambayo anaiongoza. Kwa upande wake amesema ni swala ambalo halitavumilika. Lakini nikukumbushe kitu kimoja tu pia, katika mwaka 2015 tuliona baadhi ya watu wengi waliacha nafasi zao na kwenda kugombea katika nafasi mbalimbali, na tuliona waliweza kuzipata nyadhifa hizo. Hata Dr. Magufuli alikuwa ni mbunge wa Chato ambaye of course aliachia nafasi yake na kwenda kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mpaka leo hii tunavyozungumza ndiye kiongozi ambaye ameongoza Tanzania kwa muda wa miaka 5. Bana, sijui kwa upande wako una maoni gani kuhusiana na swala hili, kwa kile ambacho wamekizungumza na katika ambacho wamekifanya katika mchakato huu. Tumeona baadhi ya vyama kama ACT Wazalendo pamoja na Chama cha Demokrasia na Maendeleo wapo ambao waliteuliwa na walipita katika kura za maoni, lakini kwa CCM imekuwa ni tofauti, kwani wagombea wake wamepita katika nafasi tofauti tofauti, kitu ambacho watu wengi walikuwa hawajategemea. Na swala kubwa ambalo watu wengi wanalisubiria ni kuona kwamba ni kweli kwamba kina Paul Makonda wamekatwa katika ugombea kupitia tiketi ya CCM. Lakini achilia mbali na hilo, baadhi ya viongozi kama kina Harrison Mwakyembe pamoja na Steven Wasira ambao walikuwa wanasiasa wakongwe kabisa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Wao hatima yao itakuwa ni nini bana? Siku ya leo kikao kimemalizika kama ambavyo nimekwambia, na kilifanyika Ikulu kule Chamwino Dodoma, na kikiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Dr. John Pombe Magufuli. Na taarifa hizo pia zimesambaa katika mitandao ya kijamii, lakini kikubwa ambacho wanasubiria ni kuona kwamba watakuja kutaja majina kina nani na nani kama ambavyo wamefanya katika kikao kikuu cha CCM. Kwa mujibu wa rais alivyozungumza ni kwamba hata kama mtu alikuwa wa kwanza katika kura za maoni anaweza akakosa nafasi, na hata kama mtu alikuwa ni wa mwisho, lakini ikionekana kwamba sifa zake zinafaa na anastahili kuwa mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi, basi atapewa nafasi hiyo ya kujitupa katika jimbo ambalo amechagua na ametia nia kwa ajili ya kugombea. Na walisema ya kwamba kwa hilo hawatakuwa wachoyo, watahakikisha kwamba wanawapa nafasi wale viongozi ambao wamekuwa ni waadilifu na kufuata sheria na kanuni za Chama cha Mapinduzi. Behind the mic, behind the mic ni one and only the super special ambaye nimekusogezea hili nalo trend na kuzungumzia sana katika mitandao ya kijamii ama.